Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tu tunapokuwa tukipandisha kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, basi bila shaka unakuwa unazipata taarifa zetu za kimichezo ndani na nje ya Tanzania, taarifa zote lukuki za kimichezo. Sasa yote hayo ili uweze kuyapata, cha kufanya ni kitu kimoja tu, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo chini neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi unakuwa unapata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 kutoka pande zote kuu za dunia. Basi bila shaka zinakuwa zinakufikia. Bonyeza neno jekundu na bonyeza alama ya kengele hapo sasa hivi ili uwe wa kwanza na uwe ni miongoni mwa familia ambayo inapata taarifa muda muafaka kabisa, taarifa kemkem. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Waswahili wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokosa mwisho. Hatimaye baada ya kuweza kusubiri kwa muda, kuweza kusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojili katika ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenzetu ambao wanazungumzia shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakiweza kukutangazia kile ambacho kinachoitwa draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Ikumbukwe ya kwamba katika msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika, Tanzania pekee kutoka mataifa yote 54 barani Afrika, Tanzania ndio imekuwa timu ya kwanza kuweza kuingiza timu mbili katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu katika hatua ya robo fainali. Hakuna timu nyingine ambayo imeweza kufanya hivyo zaidi ya timu ya Tanzania ambayo wanazungumzia Simba pamoja na Yanga. Sasa ratiba ya robo fainali muda sio mrefu wa mapema kabisa wameweza kufanya mchakato na mchakato umeweza kuonekana na hatimaye wameweza kupatikana wale vigogo ambao watakaomenyana ili kuelekea hatua ya nusu fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba katika timu zetu za hapa Tanzania, upande wa Simba katika hatua yake ya makundi alikuwa yupo Simba mwenyewe, alikuwepo Wydad Casablanca, alikuwepo ASEC Mimosas, pia alikuwepo Jwaneng Galaxy, lakini hatimaye Simba na ASEC wakafanikiwa kuweza kuondoka katika kundi hilo na kuingia hatua ya robo fainali. Huku kwa upande wa klabu ya Young African katika kundi lake alikuwepo yeye Yanga, alikuwepo Al Ahly, alikuwepo unazungumzia Medeama, alikuwepo CR Belouizdad, huku katika kundi hilo akiweza kuondoka Yanga pamoja na Al Ahly kuelekea katika hatua ya robo fainali. Sasa mchakato uko hivi, katika robo fainali unaambiwa kabisa ya kwamba katika timu zetu za hapa nyumbani Tanzania wote wataanzia nyumbani kutokana na kila mmoja kuweza kuishia katika hatua ya mtu wa pili katika kundi, basi huwa wanaanzia nyumbani na kumalizia ugenini. Kwa hiyo Simba anakutana dhidi ya Mamelodi Sundowns akianzia Nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, akienda kumalizia kule nchini South Africa kwa Madiba kwenyewe. Unafahamu kabisa ubora wa Mamelodi Sundowns, jinsi ambavyo wanavyokuwa, jinsi ambavyo wanavyoshambulia na kukaba. Itakuwa ni kipimo kingine kabisa kwa Simba katika nafasi ya kuweza kuwania kwenda nusu fainali. Huku klabu ya Young Africa ni mabingwa wa kihistoria kwa hapa nyumbani Tanzania, wenyewe wamekutana dhidi ya ASEC Mimosas kutoka kule nchini Ivory Coast. Hii ni klabu ambayo imetoa wachezaji wenye majina makubwa ambao sasa hivi wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Wanazungumzia Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Aziz Ki na wengine kibao. Hivyo basi itakuwa ni game nzuri kabisa ambao itaweza kukupa namna ambavyo soka limeweza kukua nyumbani hapa Tanzania. Kwa hiyo ratiba kamili ya robo fainali hivyo ndivyo ambavyo imeweza kukaa kutoka shirikisho la soka CAF kwa timu za hapa nyumbani.